Nishukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi hii ya siku ya leo na muda mzuri wa kuongea juu ya habari ya maagano. Najua mara nyingi sana tumekuwa tukisikia watu wanasema agano, agano, agano. Mara nyingi watu wameshindwa kuelewa agano ni kitu gani. Hata usiku wa leo tumesikia kwamba kuna usiku wa agano, lakini tutaenda kuangalia Biblia inasema nini juu ya habari ya agano. Kama ambavyo nilivyotangulia kusema, kuna maagano mengi sana ambayo yaliyofanyika katika Biblia. Yako maagano mengi, lakini mimi nitaongelea maagano machache na nitaongelea na watu wachache ambao waliweza kufanya maagano. Na nina uhakika kwamba siku ya leo, katika usiku wa leo tunapoenda kufanya agano na Mungu wetu, najua kabisa kuna wako watu wengi sana hapa wamekuja wana nyuso za nini? Nyuso zikoje? Zikoje? Za huzuni. Lakini muda sio mrefu kila mtu ataenda atafurahi na kucheka. Amen. Sasa Juliani, angalia. Yaani inawezekana uko hivi, lakini muda sio mrefu utaenda kufurahi. Kwa sababu tunapoenda kufanya usiku wa agano utakuwa sio wa kawaida. Napenda kidogo niongelee juu ya habari ya agano na Mungu. Tunapozungumza juu ya habari ya agano, tunazungumza juu ya mkataba. Agano maana yake ni mkataba. Mkataba ambao unafanywa, inawezekana ikawa na kikundi cha watu au inawezekana ikawa na mtu mmoja au watu wawili. Sasa ule mkataba au lile agano ndani yake huwa limebeba masharti. Linakuwa limebeba masharti ambayo hayo masharti yanakuwa ni makubaliano ya pande mbili. Hayo masharti ndani yake, ili kuyathibitisha, huwa kuna vitu vinavyohitajika vifanyike kuthibitisha hayo maagano. Taongelea vitu vichache tu, alafu tutaendelea mbele kidogo. Katika hayo maagano kuna jambo la kwanza, wewe ambaye unafanya agano na huyo mtu unatakiwa utii sauti yake, yaani utii kile ambacho anachosema. Lakini jambo la pili, unatakiwa ushike lile agano. Unapoingia kwenye agano, mkataba ule, mkataba ndani yake unakuwa na masharti. Masharti yanakuwa, sharti la kwanza unatakiwa utii sauti ya yule ambaye unafanya naye maagano, na jambo la pili unatakiwa ulishike hilo agano. Maana yake usipolishika hilo agano, unapolivunja hilo agano, katikati yake inaweza ikatokea shida. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa katika makubaliano hayo ya agano au ya mkataba, lazima hizo pande mbili zinakuwa zimezingatia yale ambayo wamekubaliana. Kwa hiyo agano ni mkataba, na inawezekana hata wewe hapo ulipokaa kuna wengine wamefanya maagano pasipo kujua. Lakini pia Zaburi inasema baba zetu waliingia kwenye maagano na wakatuingiza sisi pasipo kujua kwenye yale maagano. Katika usiku wa agano leo wa kuabudu, kuna maagano, kuna mikataba itaenda kuvunjika na watu wataanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza juu ya agano baina ya Mungu na mwanadamu, kuna utofauti kidogo. Katika agano la Mungu lina utofauti na maagano mengine ambayo yanafanya. Maagano mengine mtu anaweza kwenda kutafuta maagano. Unaweza ukaenda kwa mganga ukatafuta agano, au ukaenda mahali fulani ukatafuta ukafanya agano. Lakini agano ambalo sisi tunalizungumza hapa usiku wa leo ni agano ambalo Mungu yeye ndiye anatutafuta sisi tufanye agano na yeye, tofauti na mtu ambaye anaenda kumtafuta mwanadamu kufanya agano.
Yake linakuwa lina vitu, viko vitu nitavizungumza. Amen. Nafikiri labda hapo kidogo nimetoa picha kidogo sana.
Asante. Asante mchungaji, lakini umezungumza kuhusiana na mfano wa watu ambao wamefanya maagano. Kufanya maagano na Mungu maana yake ni nini?
Tunapozungumza kufanya maagano na Mungu, agano ni makubaliano, ni mkataba. Maana yake unasema Mungu yeye anatuijia, na unapoenda kufanya agano na Mungu, maana yake uko tayari kutii sauti yake, uko tayari kutembea kwenye agano lake. Kwa mfano, tunapoangalia katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 9, tunakuta agano ambalo Mungu alilifanya na mtu anaoitwa Nuhu. Unaposoma Mwanzo sura ya 6 utaona juu ya habari ya Nuhu ambaye alipata kibali mbele za Mungu wakati dunia imeharibika, imechafuka kwa dhambi. Na Biblia inasema Nuhu alipopata agano, alipopata kibali mbele za Mungu au neema mbele za Mungu, akaambiwa ijenge safina. Na alipoijenga safina, Biblia inaniambia kwamba baada ya kuwa Mungu ameshusha ile gharika ya mvua ambayo ilinyesha, baada ya muda fulani maji yakawa yamekauka kama siku 40, Biblia inasema, na ile safina baadaye ilitua kwenye milima inaitwa ya Ararat. Na baadaye Mungu alizungumza na Nuhu, naye Nuhu akatuma baadhi ya wanyama ambao walikuwa wako naye ndani. Akatuma njiwa kwenda kuangalia, akatuma kunguru kwenda kuangalia kama maji yamekauka. Baada ya kumaliza hiyo kazi yote ambayo Nuhu alikuwa amewatuma wale viumbe kwenda kuangalia nje, Nuhu akatoka kwenye safina. Alipotoka ndani ya safina, kwenye sura ya 8 inasema ndipo Nuhu akamjengea Bwana madhabahu. Alipomjengea Bwana madhabahu, kuna kitu cha ajabu sana, akachukua wanyama wawili wawili walio safi. Tunajua Biblia inazungumza kuna wanyama ambao ni najisi Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya sasa hivi Yesu ametuwekea Agano Jipya, sisi tunatumia hata nguruwe tunatumia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hana unajisi, kwa sababu Marko sura ya 7 na Mathayo sura ya 15 inazungumza ukila chakula kinaingia tumboni alafu baadaye kinatoka. Kwa hiyo haina shida, hata kama unakula nguruwe utakuwa na akili nzuri, kwa sababu ile nyama yake inauzwa hata kwenye ndege, sausage inaitwa. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Wacha niongelee kidogo juu ya habari ya agano. Sasa Biblia inasema baada ya Nuhu kumjengea Mungu safina, kujenga ile madhabahu, akawachukua wanyama wale walio safi, akawapeleka kwenye ile madhabahu, akawatoa kuwa sadaka mbele za Bwana. Ndipo Biblia inasema harufu iliyo nzuri ikapanda mbele za Bwana. Nilipokuwa naangalia mkesha wa leo wa usiku wa agano, ambapo tunapoenda kumsifu Mungu na kumtukuza, harufu hii itakapopanda mbele za Bwana, leo Mungu atashuka, atafanya agano na wewe, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Maana Biblia inasema baada ya Mungu kusikia ile harufu nzuri, ndipo akashuka akafanya agano na Nuhu, akamwambia, kwa kupitia sadaka hii uliyoitoa na kwa kupitia hii ulichokifanya, ninaweka agano na wewe, naweka alama ya upinde wa mvua, sitaiangamiza dunia tena kwa maji wala kwa gharika. Mungu akaweka agano na Nuhu. Kwa hiyo kuna watu walioweka agano na Nuhu, mmojawapo na Mungu alikuwa mmojawapo ni Nuhu, alifanya agano hilo. Lakini kuna mtu wa pili, Ibrahim, tutaongelea baadaye. Karibu.
Asante. Kwani kuna umuhimu gani wa kuweka maagano na Mungu? Kwa sababu tunaangalia mfano wa Nuhu kama alivyosema na Ibrahim pia utazungumza, lakini kuna umuhimu wa Mkristo kuweka agano na Mungu
Umuhimu, kuna umuhimu kabisa kuweka maagano na Mungu, kwa sababu ni makubaliano.
kivipi?
Unaamua kukubali kutembea na Mungu, na tumesema ndani ya mkataba kuna masharti. Kwa mfano, tunaposema leo naweka agano na Mungu, moyo wangu kuanzia leo nataka ukuabudu wewe, maanake uwe na uhakika kuna baadhi ya vitu utakwenda kuviacha. Lazima kuna vitu utaenda kukaa pembeni. Nilikuwa namwambia Hepi tarehe 2 mwezi wa 9, tarehe 2019 nimeamua kuacha vitu ambavyo nilikuwa napenda. Nimeamua sasa nifanye agano na Mungu wangu, nitembee na yeye katika uzuri wake. Sasa usiniige, hiyo ni ya kwangu tu. Nimesema hivi, nikamwambia kwamba sitashabikia timu ambayo nilikuwa naipenda ya mpira, nimeamua kuiweka pembeni kwa sababu ya Bwana. Ule muda ambao nilikuwa naangalia mpira, huo muda nauchukua na uweka mbele za Bwana kwa kusoma Biblia na kumtukuza yeye.
Kwa hiyo na wewe umeamua kuweka maagano na Mungu.
Nimeamua kuweka agano na Mungu, ndio maana leo niko kwenye usiku wa agano ili kuimarisha agano langu.
Tumzungumzie Ibrahimu ambaye pia umesema ni mtu ambaye pia aliweka maagano na Mungu. Kwa ufupi, Ibrahimu alifanya nini?
Unaposoma habari za Ibrahim, Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 13, alikuwa anakaa nchi inaitwa Uri ya Ukaldayo, Babeli, maeneo ya Shinari, Iraki kwa wale ambao wanafahamu ramani. Ukisoma utaona wakati ameitwa Ibrahim na baba yake alikuwa anaitwa Mzee Tera, akiwa na kaka yake anaitwa Nahori, ambaye Nahori alimzaa Lutu. Sasa unaona wakati Mungu anataka kufanya agano na Ibrahim, akamwambia toka katikati ya jamaa zako na ndugu zako, kwa sababu wale watu wa Babeli walikuwa na mungu anayeitwa Baali. Kwa hiyo kama Mungu angefanya agano na Ibrahim pale, Ibrahimu angejua kwamba ni Mungu yule ambaye anamwabudu pale ndio ambaye anaenda kufanya agano na yeye. Kwa hiyo akamwambia toka katikati ya ndugu zako na jamaa zako, uende mahali ambapo nitakuonyesha, utaishi huko, nitakubariki huko. Kwa hiyo Ibrahimu akatoka Kanaani, akatoka Babeli, akaelekea Kanaani. Alipofika kule, Biblia inaniambia kwamba ndipo Mungu akafanya agano na Ibrahim. Lakini agano la Ibrahim lilikuwa tofauti na la Nuhu. La Nuhu lilikuwa la upinde. Agano la Ibrahim, baada ya Mungu kufanya mazungumzo naye, akafanya agano la tohara. Maanake akasema, akamwambia Ibrahim, kila mwanamume anayezaliwa katika nyumba yako lazima atatahiriwa. Kilichokuwa kinatafutwa sio tohara, kilichokuwa kinatafutwa damu imwagike. Ndio maana sasa tunapokuja katika Agano Jipya tunaona Yesu Kristo alituitia sisi kufanya agano na sisi, na pale msalabani alimwaga damu yake. Na Ufunuo wa Yohana unasema ya kwamba kwa damu ya Yesu Kristo tumenunuliwa. Kama Mungu alifanya agano na Ibrahim kwa njia ya kumwaga damu kwa tohara, sasa Yesu Kristo akaja duniani. Sasa ndani ya agano la Ibrahim lilikuwa limebeba baraka, lilikuwa limebeba uchumi. Pigieni Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo hata usiku wa leo ninaamini kabisa mwalimu wa somo la uchumi atakapokuja kuingia mahali hapa, utaona tunapofanya maagano na Mungu kuna baraka ambazo zitaenda kumiminika katika maisha yako. Inawezekana unaweza ukaenda ukashangaa haya yote yalikuwa wapi? Unapoamua siku ya leo kufanya agano hili ukasema, Mungu sasa nitakuabudu wewe, nitatembea na wewe. Ukisoma habari za Ibrahim zinasema kabisa wakati Ibrahim ametoka kule alikuwa hana kitu, lakini baada ya kufanya agano na Mungu alibarikiwa vya ajabu sana. Maana Biblia inasema mifugo yao ilikuwa ni mingi. Lutu naye ambaye aliambatana na Ibrahim naye akabarikiwa. Kwa hiyo ndani ya agano kuna vitu vingi sana ambavyo tunaviona Mungu anavifanya kwa watu. Ndio maana nasema hata usiku wa leo utakuwa sio usiku wa kawaida. Lazima kuna jambo linaenda kufanyika katika maisha ya watu wa Mungu ambao wamefika mahali hapa kuweka agano katika kusifu na kuabudu.
Amen. Asante sana mchungaji kwa kuelezea mifano ya watu ambao walifanya maagano na Mungu. Lakini kwa upande wa pili, kuna kazi ambayo ina faida pamoja na hasara. Lakini tunaangalia hao waliofanya agano na Mungu, lakini kuna watu ambao walifanya maagano na mashetani au maagano na miungu. Ni watu gani ambao walifanya maagano na mashetani au na miungu?
Ukisoma watu walioingia maagano na kusoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 utakuta habari za Gideon. Babake alikuwa anaitwa Mzee Yoashi. Yule Gideon katika nyumba yao walikuwa na mungu anaitwa Baali. Kwa hiyo wazazi wale waliingia maagano na mungu yule Baali, wakamjengea na madhabahu, akawa yuko katika ile nyumba anakaa pale. Ukisoma hiyo Mwanzo sura nani Waamuzi sura ya 6 utaona hayo maagano ambayo aliingia na huyo mungu Baali ilisababisha familia ya kina Gideoni wakawa watu maskini, watu ambao wanaoonewa. Lakini ndani ya moyo wa Gideoni alikuwa na maswali kwamba baba yangu ameingia agano na huyu Baali, lakini mbona tunaonewa? Lakini mbona maisha yetu yasongi mbele? Na watu wengine wako mahali hapa Maisha yao hayasongi mbele. Wengine wameenda makaburini, wengine njia panda, wengine wameenda sehemu mbalimbali, mafanikio yanakuwa hakuna. Lakini nataka kuambia hiyo nayo ilitokea ni madhara mabaya sana, kuingia maagano na miungu ambayo ina mikono haishiki, ina macho hayaoni, ina mdomo haisemi. Kwa hiyo tunaona Gideoni alipata hasara hiyo. Walikuwa ni maskini, walionewa, wakilima mashamba yao, wanakuja Wamidiani, wanachukua mali zao, wanaondoka, mpaka Mungu aliposhuka kwa Gideoni. Wakati Gideoni anapepeta ngano, ndipo anamwambia wewe ni shujaa, kwa sababu ndani yake alikuwa anaamini kwamba yuko Mungu ambaye alisikia habari zake. Kwa hiyo tunaona madhara yalitokea, Gideoni wakawa maskini. Nenda katafute nyumba za waganga wa kienyeji, utakuta kama amejenga nyumba nzuri, utakuta ni za nyasi, kwa sababu maagano aliyoingia, madhara hayo. Lakini mtu mwingine wa pili ni anaitwa Sauli. Unaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 ukiendelea mpaka 17 utaona juu ya habari ya Sauli. Sauli alienda kwa mwenye pepo. Alienda kwa mwenye pepo baada ya kuwa amewaua manabii wa Bwana wote. Baada ya kuwaua manabii wa Bwana, watumishi wa Mungu akawaua. Sasa akawa anatafuta msaada, na alipotafuta msaada akakosa. Matokeo yake akatafuta mchawi ambaye anaweza akampandishia Samuel. Lakini ukisoma Biblia inasema wakati anaenda makaburini kufanya maagano ili aweze kushinda, akapandishiwa Samueli. Biblia inasema akasema, naona Mungu anatoka katika nchi. Lakini ile herufi iliyoandikwa Mungu imeandikwa katika herufi ndogo. Katika Biblia yangu ya kujifunza inasema akapandishiwa mzimu, si Mungu. Kwa hiyo unaona kuna madhara. Ukisoma mbele huko sasa, walipoenda kupigana vita, Sauli, Yonathani na watoto wake na familia yake wote walikufa vitani. Kwa hiyo kuna madhara mabaya sana ya kufanya maagano na miungu, kwa sababu maagano na miungu mara nyingi huwa yanadai ule mkataba uendelee kuimarishwa kwa kumwaga damu. Kwa hiyo unaona kuna madhara makubwa sana ya